Habari gani mwanafamilia wa Together Online, anakuletea tumekutana kwa vizuri matendo kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mrembo Hamisa Mobetto pamoja na watoto wake, anamzungumzia D Dylan pamoja na Baby Fans. Hamisa bana ameweza kuposti video kwenye page yake ya Instagram. Hamisa ukiachana na maneno maneno, lakini mwanamke pia ambaye huwa anakula bata ndani ya nchi, lakini nje ya nchi. Nilikuwa nataka kusema si ndani ya nchi. Ni ndani ya nchi ya Tanzania, lakini pia akitaka kwenda nje ya nchi anakula bata. Nakumbuka juzi kati alikuwa China, ameenda kula, amekaa kwa takriban wiki moja na sehemu, akarejea Tanzania, lakini baadaye tena akaondoka kwenda Dubai, amekaa kule kama sio wiki moja na sehemu pia akarejea tena Tanzania. Lakini this time tena ameweza kuposti video akiwa ameenda kula bata na familia yake, watoto wake, amewachukua Baby Fans pamoja na Dylan. Sio kwamba hawezi kuwatunza watoto kwa level ambayo amefikia sasa hivi Hamisa, watoto wake anawatunza vizuri bila wasiwasi kabisa. Yaani watoto anawatunza bila wasiwasi. Na hapa yupo Aya Sofia Villa, sehemu pekee ambapo unapata burudani kweli kweli ni hapa hapa tu nchini, lakini ni sehemu ambayo unaweza kwenda kula bata ukapumzika na familia yako. Ni sehemu ambayo unaweza kwenda kuangalia wanyama pia. Ni sehemu ambayo ni mazingira ambayo yametengenezwa kiukweli yako vizuri sana. Kwa hiyo Hamisa Mobetto ameweza kuchukua watoto wake, yeye mwenyewe akaamua kwenda kula bata kidogo kuenjoy maisha, siku moja siku mbili inakuwa sio kesi. Lakini pia huwa anafanya hivyo kwa ajili ya sometimes ni kama vile anapataga michongo za kuweza kuwatangazia wale wenye kwa mfano mwenye hoteli, Hamisa kwenda kule anatangaza mara mimi iko hivi, ukilala hapo na enjoy, pako mazingira safi. Kwa manake anapata pia endorsement kama ile hoteli moja ambayo iko Zanzibar. Hamisa mara nyingi unaona anapost kwenye page yake ya Instagram, ni kama vile brand ambassador pia wa ile hoteli. Sasa hebu tuangalie kwanza video ambazo Hamisa ameweza kupost kwenye page yake ya Instagram kwa Insta story, alafu tuone pia walimwengu wanasema nini, mashabiki zake, mashabiki wa Hamisa Mobetto wanasema nini juu ya hizo video.
Mi bado ni mtoto jamani, I'm still children. Mi bado ni mtoto jamani, I'm still children. Mi bado ni mtoto jamani, I'm still children. Mi bado ni mtoto jamani, I'm still children.
Kama toka kuangalia, unamuona Hamisa yupo na drive kibaskeli hapo, anaendesha kibaskeli. Waga sio ku drive ni ku ride. Anaendesha kibaskeli chake hapo. Mtoto yuko vizuri kweli kweli, kapendeza, yupo na watoto wake, anafurahia maisha. Maisha ndo haya haya jamani. Ukipata time ya kuenjoy basi inabidi uenjoy kweli kweli. Kwa hiyo na Hamisa anaenjoy sana. Huyu hapa haja akasema kwamba mrembo wangu mimi peke yangu nampenda sana. Wenye wivu endeleeni kuongea tu na wivu wenu, hamtofika popote. Huyu anasema kwamba Hamisa Hamisa, wasi kwamba du my beautiful umewakosha wambea. Wasi kwamba astaghfirullah umewakomesha jamani, shemeji kama shemeji lakini ni shemela. Shemeji kama shemeji lakini ni shemela. Wasi kwamba Hamisa ni mrembo jamani, tuacheni wivu. We mwanamke ni mzuri sana. Hamisa amebarikiwa, tuacheni wivu. Yes, of course, kabarikiwa, ni mzuri sana Hamisa jamani. Tukienda mbele kurudi nyuma, huyu mwanamke ni mzuri sana. Basi kwamba haya bana, wanyoshe wenye wivu na chuki. Hii ni fan page ya Hamisa Mobetto. Bado kwa post video pia. Unasema kwamba kwani Hamisa anahudumiwa na nani au ni pesa zake? Hamisa ni pesa zake by the way, kwa sababu ukiangalia Hamisa anatafuta, ana biashara, ana vitu vingi sana, ana endorsement nyingi, kwa pesa huwa anapata tu, yani pesa zenyewe zinakuja kama kawaida. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba eti Hamisa mara katoa wapi hela, mara kafanya nini, hapana. Hamisa anajitafuta mwenyewe na kashajipata, na sasa hivi taratibu Anazidi kuja taratibu, anazidi kuja. Huenda mambo yakaja kuwa baraa, mambo yakaja kuwa ya moto zaidi. Mwanzoni alikuwa hana maisha kama ambayo yupo nayo kwa sasa, lakini taratibu anazidi kuchana anga, anazidi kutembea. Waliomdharau kwa kipindi kile lazima itafikia hatua watasema kabisa kweli mwamba wewe Hamisa ni kiboko. Walikuwa wanamchukulia poa kwamba hawezi, lakini Mungu ni mkubwa kuliko maelezo. Mungu ni mkubwa kuliko maelezo. Sasa hivi naye pia anajia kwake, anajitafuta na akashaanza kujipata. Wasa kwamba shida ni nini kwani? Shida sio kujipata, shida ni pesa. Wasa kwamba nakupenda sana Hamisa wangu, Mungu akujalie, Mungu akujalie uweze kudumu na furaha hii siku zote. Unasema kwamba naona watoto hata wana shida ya kukusumbua kuhusu babao, kuhusu mamake, kuhusu si nini. Yaani watoto wanafurahia tu wakiwa na mama yao, okay? Manake watoto hawana haja kumsumbua mama, baba yuko wapi, kwa sababu wanakipata kila kitu ambacho wanakitakiwa kukipata. Hamisa anawatunza vizuri, anawapeleka location, wanafanya nini, kila kitu ambacho anakitaka wanafanyiwa. Kwa hiyo hawawezi kukaa na kukumbuka tena mara mama tupeleke kwa baba, mara mama tufanye nini. Hicho kitu hawawezi kufanya hivyo kwa sababu kila kitu ambacho wanakihitaji wanakipata kwa wakati. Mambo ni mengi kweli kweli. Basi kwamba Hamisa wangu mimi peke yangu, I really appreciate you, na kupenda sana Hamisa. Mungu akulinde na kuweke uwe na umri mrefu sana siku zote. Nakupenda kweli kweli mrembo wangu Hamisa. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Huyu anasema kwamba kwani ni mara ya kwanza kufanya hiki Hamisa Mobetto? Tushagamzoea, ndio maisha yake yeye, siku zote anakula bata kama kawaida. Wenye wivu tu seme ndo anakuaga na maneno maneno, lakini si mara ya kwanza yeye kufanya vitu kama hivi. Ni mara nyingi sana, mara kadhaa amekuwa akifanya, akiwatoa watoto wake na kwenda kuenjoy na kula bata kama kawaida. Kwa hiyo si mara ya kwanza bwana. Hizo ni baadhi ya comments. Sijui una maoni gani, wewe comment hapo chini usipata nayo, lakini kama una mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe na kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye tukia makengele unagusa mara moja, maana yake unakuwa umehakikisha kabisa ku turn on notification kila tunapopostia uone kwa mtu wa kwanza daily kujipatia taarifa zetu ambazo tunapita nazo kila wakati. See you once you see me kwa taarifa. Endelea kuwa nasi kwa updates na taarifa za kutosha. Mimi ni Kelly, Mr. Beto wako wa kila siku. See you once you see me endapo ja akibless tena. Ciao.